Ni Desemba 26 usiku wa Jumapili huko New Jersey zilifanyika tuzo za AEAUSA, na hizi ni tuzo za saba ambapo Diamond Platnumz, Keni kutokea hapa nchini Tanzania walishinda kwenye vipengele tofauti tofauti. And Wizkid L, Masterkraft, DJ Neptunes, Eddie Kenzo, Spice Diana walikuwa ni miongoni pia wa mastaa mbalimbali kutokea hapa Afrika ambao waliweza kushinda kwenye tuzo hizi za saba. Sasa kwa sasa kitu ambacho kimekuwa ni topic sana ni kushambuliwa kwa msanii J Balvin, lakini pia kushambuliwa zaidi kwa waandaaji wa tuzo hizi za AEAUSA, na hii ni kutokana na kipengele cha Afro Latino Artist of the Year ambacho J Balvin alishinda, na kwenye hiki kipengele alikuwa akishindana na wasanii wengine kama Duboski, The Gunners, Japanese, Iza, Italian Somali, David L, Nacho, Sammy Boy na Badiban. Kama ujuavyo, The African Entertainment Awards zilianzishwa mwaka 2015, na kutokana na website hii ambapo wanasema wao wenyewe walisema kwamba walianzisha tuzo hizi huko New Jersey nchini Marekani kama sehemu ya kucelebrate African Entertainment, lakini pia kuupa hadhi muziki wa Afrika na mastaa mbalimbali kupitia michezo na vitu vingine vya kiburudani ambavyo vinatokea hapa Afrika, kuwapeleka ama kuwathaminisha zaidi ulimwenguni. Sasa kwenye hii category ya Afro Latino Artist of the Year, hapo ukiangalia asilimia kubwa ya Latin American artists ambao wameweza kuhusu ni J Balvin, kuna Bad Bunny, kuna Sammy Boy, Nacho na wengine kama ambavyo nimekutajia, na ni kipengele ambacho kimeweza kupingwa vikali na watu mbalimbali ulimwenguni, hasa kutokea state, wengi wakizipinga tuzo hizi hasa kupitia kipengele wakidai kwamba J Balvin hakutakiwa kuwa nominated kwenye hizi tuzo ama kukubali kupokea tuzo hiyo kama ambavyo alifanya siku ya jana kupitia Insta story kwa kuposti tuzo hizo kupitia kipengele ambacho yeye mwenyewe alishinda na kuwashukuru waandaaji wa tuzo hizi za AEAUSA na kusema kwamba tuzo hizi ni kwa ajili ya kupromote African culture. Inakuwaje msanii huyu anakubali kuwa nominated kwenye hizi tuzo, kwani alitakiwa kutoa maelezo tangu mwanzo kwamba yeye ana asili ya kizungu na hata muziki ambao anaufanya hahusiani kabisa na maadhi ya muziki wa Afrika kuliko ambavyo AEAUSA wamefanya hivyo, yani kumweka kwenye category lakini pia kumpa kama mshindi kwenye tuzo ambazo zilifanyika usiku wa Jumapili Disemba hii tarehe 26. Kuna wengine ambao wameenda mbali sana na kusema kwenye hii category kuna wasanii ambao wapo Latin lakini wana asili ya Afrika, na sio hivyo tu, wanafanya maadhi ya muziki kama wa Afrika, walitakiwa kuwa nominated kwenye hii category, na pia wakatajwa watu kama kina Seki pamoja na Ozuna, lakini wameshangazwa zaidi kwa J Balvin ambaye anafanya Latin music kuingia kwenye tuzo hizi ambazo zinahusiana strictly na burudani kutokea Afrika. Kuna wengine ambao walienda mbali na kuwalaumu waandaaji wa tuzo hizi kwa madai ya kwamba inakuwaje, kwani kwenye kamati zao hakuna watu ambao walikuwa na uelewa juu ya mpangilio wa watu ambao wanatakiwa kuingia kwenye categories mbalimbali, hasa kupitia hii category, kwa kuangalia watu sahihi ambao walikuwa wanatakiwa kuwa picked na kuwa nominated kwenye hii category, na mpaka kufanya makosa ya kumpa tuzo hii J Balvin. Kama nilivyokuambia, AEAUSA ni tuzo ambazo zinalenga zaidi masuala mbalimbali ya kiburudani kutokea hapa Afrika, muziki, wanamichezo, watangazaji, mabloggers na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana tu na masuala ya kiburudani, na kama ambavyo nimesema hapo ni kupa hadhi muziki na culture ya Afrika ulimwenguni. Na kupitia hii category sasa watu wameona kama ni kitu ambacho kinaenda against na dhumuni pamoja na maudhui ya tuzo hizi. Watu wengine wameenda mbali na kusema kwamba J Balvin sawa ana asili ya kizungu, lakini hata muziki ambao anaufanya hauna impact yoyote na Afro. Lakini sio hivyo tu, kwenye hii category kuna wasanii ambao pia walikuwa na asili ya Kiafrika ambao in some ways walitakiwa kupewa heshima kwa kupewa tuzo hiyo, na wakatajwa watu kama kina Iza, lakini haijawa hivyo. Sasa mara baada ya kuona malalamiko yamekuwa ni mengi sana, waandaji wa tuzo hizo wakaamua kurespond kupitia Twitter, lakini pia moja ya wasemaji kutokea kwa waandaji hao akaamua kujirekodi kipande cha video na kutolea maelezo kwa kusema kwamba wamesikiliza malalamiko lakini concerns kutokea kwa mashabiki na watu ambao wamefuatilia tuzo hizo ambazo zilifanyika Disemba 26 siku ya Jumapili, na kwamba wameamua kufanya mabadiliko kidogo, lakini tuzo hiyo itabaki kama kawaida, lakini wamebadili jina la category kutoka kuita Afro Latino Artist of the Year mpaka kuitwa Best Latin Artist Category. So haya ni mabadiliko ambayo wamebadili tu jina, lakini tuzo imebaki pale pale. And J Balvin ameweza kupatiwa, na kama ambavyo category ilikuwa inasema mwanzo, yani kuitwa Afro Latino, yani hii ni category ambayo wasanii ambao walitoka kuhusu hapa ama kushindanishwa ni wasanii ambao wameweza kuwa na impact ya kufanya Latino music beat kuwa na maudhui ya muziki wa Afrika, kama ambavyo tuzo hizi zinalenga zaidi kuupa hadhi muziki wa Afrika kimataifa, yani ulimwenguni. So kwa sasa jina limebadilishwa kutoka Afro Latino Artist of the Year mpaka kuitwa Best Latin Artist, na J Balvin atabaki kama mshindi.
Wameenda mbali waandaji hao na kusema kwamba kupitia kipengele hicho hawajabase zaidi kutokana na race, yani rangi ya watu, lakini ambacho wameangalia ni the way ambavyo wasanii wanaopush muziki wa Afrika pamoja na tamaduni zake, hasa kwa kufanya maadhi hayo, na kuomba radhi kwamba hii ni category ambayo ni mpya wameanzisha kwa msimu huu, yani kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu wameweza kuiweka. Though imekuwa na changamoto kama hivi, lakini ilikuwa ni kama sehemu ya kuwakumbuka watu ambao kutokea Latin wanaofanya maadhi ya muziki wa Afrobeats kama sehemu ya kuwaheshimisha kutokana na kile ambacho wanakifanya. Lakini wakienda mbali na kusema kwamba category zote washindi wameweza kushinda kutokana na fans kuwapigia kura. So nakuwekea hii video uone maelezo ambayo ameweza kuyatolea mmoja ya wasemaji kutokea AEAUSA kutokana na malalamiko haya ambayo wameweza kupewa. Na sio hivyo tu, kuna baadhi ya categories watu wameweza kuwa mind sana waandaaji wa tuzo hizi kwa madai ya kwamba kuna wasanii ambao hawakudeserve kabisa kuchukua tuzo fulani kutokana na kwamba hakuwa na msimu mzuri sana kwa mwaka huu kwenye muziki. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.
Hello, everyone. My name is Dominic Tamin, the president of African Entertainment USA. As you can see, I'm extremely tired. My eyes red because of the work that we put in to give you guys a great show, because of the passion that we have for Africa, for the African diaspora internationally. I wanted to address the Afro-Latino category and why we came up with this category. Okay, these are the people who have contributed to the African culture, not based on your race, based on the contribution to the African culture. And some folks have said that one of the winners, they were not black, and there was a major concern. And I just wanted to address it. Our category is not based on color. It's based on, again, the contribution for this artist who are contributing to the African culture. Yes, you can be black, Latino and be nominated, and you can also be white Latino and be nominated, just like we have black and white Africans. That's how we see it. So please, I just wanted to make sure that you guys understand that, again, this category is based on the contribution of this artist to Africa and the African music and African culture and to Afrobeats. Now, if there are other artists out there who is based in Latin country and like to have to be nominated, feel free to do so. But again, don't nominate an artist based on their color. Nominate an artist based on their contribution to the society and their contribution to Afrobeat. Thank you so much, and I hope you guys understand our position.